Habari vipenzi vyangu, kwa majina naitwa Naomi. Nina mkasa wa kweli kabisa ulionitokea kwenye maisha yangu. Lengo la kuwaletea hili mjifunze kupitia mimi. Nakumbuka ilikuwa ni 2018, nilienda kumtembelea dada yangu. Nashukuru Mungu nilifika salama, maisha yaliendelea. Nikawa naenda na dada yangu kwenye biashara zake. Ndipo nikakutana na kijana mmoja aitwaye Calvin. Kaka huyo alitokea kuvutiwa na mimi ukweli. Nilibarikiwa uzuri, shepu nzuri. Akaanza kunisumbua. Hasa nilikuwa nashindwa kumkubalia kwa sababu nilijua anataka seksi na mimi sikuwa tayari kabisa kufanya hivyo. Maana siku zote nilikuwa nimejitunza, yani nilikuwa bado na usichana wangu, nilikuwa bikra. Na nilikuwa najitunza hivyo ili ije kuwa zawadi ya pekee kwa mwanaume atakayenioa. Ilipita mwaka bado ananisumbua, nikamkubali, hapo nikaanza kuona upendo wa Kelvin. Nilikuwa nikitaka chochote napewa, naweza kumuomba hela hata sijui nafanya nini, ila napewa zawadi za hapa na pale, alijua kuniletea, ila yake nilijua kuila kwa kweli. Pamoja na yote hatukuwahi kuseksi. Ikafika miaka 5 tupo kwenye mahusiano. Baadhi ya ndugu zangu walikuwa wanamjua. Alinikazania sana kuhusu seksi. Isitoshe aliniaminisha sana mimi ni wake na ataenda kunioa siku sio nyingi. Hatimaye nikamkubali, akanitoa usichana wangu. Niliumia sana siku hiyo. Baada ya hapo mapenzi yakaongezeka maradufu, nikaona huu ndo upendo sasa. Alikuwa ananijali zaidi. Tukaelekea ndani ya mwaka mmoja nikapata mimba. Hapo ndipo mambo yalibadilika. Calvin alibadilika sana. Baada ya kupata mimba, Calvin aliniahidi ikitokea nikabeba mimba kabla ya ndoa basi ataharakisha kweli swala la ndoa. Nakumbuka pia kuna kipindi alinifuata dukani akaniomba akatoe mahari tuanze kuishi, maana kuna baadhi ya biashara zake alitaka nikasimamie mimi. Kumbuka yote yanatokea, nilikuwa naishi kwa dada yangu. Baada ya mimba nilifurahi sana, hata Calvin alifurahi. Nikaona ndoto zangu zinaenda kutimia, maana nilimpenda sana Calvin. Pia alijua kunipa pesa bwana. Niliona mimi ndio mwanamke wa pekee sana kwake na hakuna mtu mwingine kabisa. Kumbe alinidanganya. Nilimwambia Calvin ni muda wa kufuata utaratibu sasa. Alinikubalia, tukaenda kuchongesha pete ya uchumba ya goldi ya gramu 4. Baada ya pete aliniambia nitangulie nyumbani Bukoba ili aweke mambo yake sawa, aje sasa nyumbani. Mimi nilifika nyumbani nikatoa taarifa kwa wazazi na ndugu na majirani. Tukaanza kuandaa sasa sherehe. Ni huzuni, ilikuwa ni huzuni sana. Kila nikimuuliza vipi, ananiambia takuja, unakuja lini? Ananiambia subiri. Nikakaa miezi 4 mtu haji. Tunawasiliana vizuri tu na kila wiki ananitumia pesa ya matumizi. Nikiuliza kuhusu kuja, utasikia tulia usiwaze. Haina shida, we subiri nitakuja. Nilisubiri hadi nikachoka. Wazazi wangu walishangaa sana kwamba mtu aliyeniahidi kunioa hakutokea wala hakuwa anaeleweka kabisa. Hadi ilifikia hatua nikaenda kanisani kwamba kuhisi nilikuwa nalogwa kabisa. Haiwezekani niahidiane na mtu vizuri na asitokee. Haiwezekani mtu aniahidi kunioa, tuchonge kabisa pete ya uchumba alafu asitokee kabisa. Awe ananiahidi tu atakuja leo, atakuja kesho. Lakini wapi? Nikamkazania anitumie nauli nirudi Dar. Kweli alinitumia nauli ila kishingo upande. Picha inakuja siku nimerudi Dar. Nikafikishwa gesti, ilikuwa ni asubuhi. Akaniacha gesti, akaenda kwenye mambo yake. Alikuja hapo saa 2 usiku. Tukalala. Kesho yake akanipeleka nje ya jiji kabisa. Akanunua baadhi ya vitu vya ndani. Nikakaa naye kama siku 4. Akarudi kwenye biashara zake. Huko akaanza kunishawishi nirudi nyumbani. Nikajifungulia huko, alafu nikishajifungulia atanifuata. Mimi na mtoto ndo tutafanya hiyo sherehe ya mahari na pete ya uchumba. Basi kweli niliangalia mazingira niliyopo nikakubali kurudi home. Nilienda naye hadi nyumbani, alinipeleka kwa gari lake. Akakaa wiki moja, akaniachia milioni 2. Basi nikakaa, hatimaye nikajifungua salama.
Nilimpenda sana mtoto wangu, anakaribia mwaka sasa. Nikakaa miezi, tulikubaliana atanipata. Akaanza yale yale mpaka mtoto akafikisha miezi 5. Bado nipo tu huko. Nikalazimisha tena nikarudi Dar es Salaam. Niliporudi ndo nikaanza kupata uchafu wake. Alikuwa ananificha, kumbe ana mke. Na huyo mke wake tumepishana tu wiki kujifungua, wote tulikuwa na mimba. Licha ya mke, kumbe ana watoto 12. Wa ndani ya ndoa watatu, wengine kila mmoja na mama yake. Mwanamke mwingine pia alikuwa naye kamtolea mahari. Kweli iliniumiza sana. Calvin alijua kunidanganya, alijua kuniumiza sana. Nilikata wanaume wengi sana kwenye maisha yangu wenye malengo na mimi kwa ajili yake, kumbe nitapeli tu.